Kwa majina ni Joseph Oduor Lang'ata 1. Lang'ata ni jambo kwa wabunge wenzangu watarajiwa. Jana nilienda kuhudhuria kuchukua baraka ya baba ili nirudi Nairobi niweze kupanga jinsi Judas ataweza kurudi Sugoi. Judas lazima arudi Sugo. Nataka kuambia ndugu yangu ambaye ako kwenye ODM na ako hapa, ndugu yangu youth leader, hiyo party hata Oburu ameshakaa mara mbili, au sio? Kama tuwezi pewa deputy president, Oburu ameeleza vizuri, yeye pia anapack vitu zake, ana support Kalo. Mimi naambia Oburu hivi, hata huyo Kasonga kupea deputy president, toroka bado, tuungane na Kalonzo. Kalonzo ametusupport. Kalonzo amesupport baba more than 3 times. So it is a time for us also to hand over, to give thanksgiving. Leo hii Kalonzo amebreak record, amefika Bondo na ng'ombe 130. Huko Amesema is mourning a brother. Baba is not just a friend. Baba is his brother. Au sio? Mimi nataka kuambia wananchi wale ambao wanalia mambo ya kura, wachaneni na watu wa IEBC au ni wenye wanakaa kwa hoteli wanalishwa na pesa zetu, wanatuletea digits za uongo, wanatuletea propaganda, propaganda kama Pastor Laya, Pastor Ole Kasongo. Musisikize shenzi kama hizo, au sio? Vijana, najua mass registration bado, au sio? Wakati mass registration itatoka nje, muone Lang'ata 1 kwenye amevaa sare za vita, sare za ya kuchange Lang'ata, mutajua sasa muda imefika, au sio? Mutajua muda imefika. Tunasikia William Samoei Ruto anasema ati yule ambaye alikuwa anaweza kucompete na yeye ameenda. Namwambia William Samoei Ruto, kuna yule anaitwa Jalas, anaitwa Lang'ata 1 is more. This person is more than a passionate. Mimi sasa ni yule mubaya. Baba alikuwa anatafuta peace. Mimi sitatafuta peace. Mimi nitatafuta power na war. Mimi nitatafuta power na war, na Jalas ajiandae. Naambia Jalas, hizo mambo zenyu zenye mnapanga huko na Eric Omondi. Nasikia unaambia Eric Omondi aende nini Embakasi East kwa sababu kuna mtoto anakusumbua akili. Kuna mtoto mwenye ako na akili kubwa. Kuna mtoto mwenye ako na maono. Anaitwa Lang'ata 1. Huyu mtoto utamnunua my friend. Huyu mtoto anakuja kuchange Lang'ata kwa sababu hapo ndo mali kingpin wanatokea. Na after Lang'ata niko sure nitakuwa kingpin ya Wajaluo. Si ni miaka 10 peke yake? Si ni miaka 10 peke yake? Si mumesema babu si Mjaluo? Mukasema babu hatoki Siaya. Mimi mwenyewe miaka 10 ni kidogo. Nikishamaliza pale Lang'ata na kuwa kingpin ya Wajaluo. I want to tell Mr. William Samoei Ruto, me I don't fear tear gas. Me I don't fear tear gas. Me what I fear in this nation is losing a battle over change, au sio? Mimi nawaambia Wakenya tukae na hiyo moyo. Wakenya tukae na hiyo moyo. Raila Amolo Odinga was a man who never lose. Why should I lose? Naambia Mr. Oburu, kama sahi naona kama we ni acting, nataka before nichukue the oath of being kingpin ya Wajaluo, maandamano ya kwanza nataka ukue juu ya gari na uonyeshe maelekeo, au sio? I want to tell the Kenyans that we know that there are puppets ambao wanaarrangiwa, ambao mmoja wao ni Matiang'i. Matiang'i ananusa huku na ananusa huku, ni kama fisi. Namwambia Matiang'i, wewe utapasuka mara mbili mwenzio. Kuna wengine there are puppets ambao wao wanatengenezwa. Kuna ndugu yangu mimi nampenda sana, lakini nasikia fununu kwa babu, wewe pia ushaanza kwenda kwa hii mchezo ya pesa. Na kuonea 18. Na kuonea 18 ndugu yangu. Ndio maana hata mimi sasa itabidi sasa nisimame juu nianze kung'ang'ania mambo ya kingpin. Juu sasa tunaona hii Kenya, if you are a threat to a nation, if you are a person who talks about the truth, ati unaingizwa kwa jikoni unanunuliwa. My friend, pesa haiwezi kutusaidia. Pesa haiwezi kutusaidia. Babu Owino, kama unatetea wananchi, tetea wananchi.
Kwanza Babu Owino bado sijasikia akizungumzia hii mambo ya cybercrime. Nyinyi mnafurahishwa na hii mambo ya cybercrime? Ndio maana mimi nimesema na tena naambia William Samoei Ruto, mimi hatuweke hiyo mambo ya cybercrime. I will break the law. I will protect the law. Sasa mimi sijui utanishikia wapi ndugu yangu. I will break and I will protect. I will not fear. I want to tell people of this nation, it is not time for being afraid. Hizi mambo za digit mingi, sijui milioni 10, milioni nini. My friend, I want to tell you, musiogope. Wakileta Venezuela, sisi pia inabidi tunajipanga mzuri. Lang'ata One hapa niko na wale ambao wamefanya kompyuta na niko tayari kutoa bilioni 50 kuensure Ole Kasongo ameenda nyumbani.
One time. Lang'ata one. Lang'ata one.
Hiyo sitakuwa nimeajiri hao vijana wa Lang'ata. Sitakuwa nimeajiri hao vijana wa Lang'ata. Vijana wetu wanasoma hapa kompyuta alafu unatuletea watu wa Venezuela.
Order, order.
Vijana wetu wanasoma hapa mambo za computer science, courses kubwa kubwa, alafu mnatuletea watu wa Venezuela. I'm ready to donate 50 billion kuensure wakirig tuna rig, wakiswear tuna swear. Na sisi tukiona ukiswear Kasarani itabidi sasa tuende tukutangulie tufike pale Atalanta, au sio? Tunataka ground kubwa, we want mabadiliko. Namaliza nikisema hivi, namaliza nikisema hivi. Jana niliongea na mtoto wetu ambaye ananimenta, anaitwa Winnie Odinga, akaniambia kijana shujaa, wakikunyima ODM tafuta hata pati kidogo usimame nayo. Nataka kuuliza huyu youth leader, utakubali ninyang'anywe ODM? Sasa hii mambo nimemaliza. Uzuri yeye pia ni wakari. Mungu awabariki.